Vyombo vya habari vimekuwa na jukumu kubwa katika kuleta mabadiliko kwenye jamii. Vyombo vya habari vinaweza kutoa taarifa zinazohusiana na haki za binadamu, masuala ya kijamii, kisiasa na kiuchumi na mambo mengine katika jamii. Mei 3 ya mwaka huu tunaadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari kimataifa, ikiwa ni miaka 30 sasa tangu maadhimisho haya yaanzishwe. Mwaka huu yanakwenda sanjari na kauli mbiu isemayo kuunda mustakabali wa uhuru na kujieleza kama kichocheo cha haki za binadamu. Hapa studio za SAUT Digital na Radio Saut FM nimewalika wanahabari chipukizi kujadili wao wanazungumza vipi uhuru wa vyombo vya habari katika kuleta haki kwenye jamii. Nimewalika wanahabari hawa chipukizi, miongoni mwao ni Clement Robert, Frolian Kikaka na Grace Ibrahim. Mwongozaji wako ni mimi Jerome Robert. Keti nami hadi tamati na tuma ujumbe wako pia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwa YouTube, Instagram pamoja na Twitter, andika Sauti Digital, lakini pia Facebook andika Radio Sauti 96.1 FM. Jamani, karibuni sana.
Asante.
Asante.
Asante sana.
Sawa, nianze kwako Clement Robert, pasi kupoteza wakati. Unafikiri ni vipi uhuru wa vyombo vya habari unaweza kusaidia kujenga haki za binadamu hasa katika jamii zetu?
Uhuru wa vyombo vya habari na kujenga haki za binadamu ni vitu ambavyo vinashabihiana, vitu ambavyo vinaenda hivi, kwa sababu kama unahitaji binadamu apate haki yake alafu ukazuia uhuru wa vyombo vya habari, ni kitu ambacho sijui unataka kutengeneza kitu cha daraja gani, kwa sababu kama utakumbuka mwaka 1948 kupitia Umoja wa Mataifa, azimio la ulimwenguni ambalo lilifanyika na yenyewe lilikuwa lina dhima ya kwamba uandishi wa habari, yani katika kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinaenda sawia, binadamu ana haki ya kutafuta, ya kupata na kusambaza maoni kama namna ambavyo anaweza akafanya kwa kitu chochote kile. Lakini pia hata ukienda kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18 inasema vile vile hivyo hivyo kwamba kila mtu ana haki ya kupata maoni, kusambaza maoni, lakini pia kutafuta maoni kama inawezekana. Mbali na ukirudi ibara ya 16 inasema kwamba inabidi ukiwa unasambaza hayo maoni vile vile uangalie na faragha ya mahusiano ya mtu. Kwa hiyo wakati tunafikiria kuhusu kujenga haki za binadamu, hatuwezi kuacha mbali uandishi wa habari. Ndio maana hata sasa hivi katika nchi yetu kuna vyuo vingi ambavyo vinatoa taaluma ya habari, lakini pia hata ukiangalia mchango wa uandishi wa habari katika kulinda hizi haki za binadamu umekuwa ni mkubwa. Kuna mauaji mara kadha yamekuwa yakitokea ya albino, kuna unyanyasaji wa kijinsia umekuwa ukiendelea, wazee vikongwe wamekuwa wanauliwa, lakini vyombo vya habari mara zote vinakuwa pale kwa ajili ya kupambana na kuhakikisha kwamba haki hizi ambazo kila binadamu anatakiwa kuzifurahia, wazungu wanasema every human has to enjoy the human rights, kila mmoja anatakiwa kuzifurahia, zinapatikana. Kwa hiyo chombo cha habari ni muhimili mkubwa linapokuja swala zima la kujenga ama kutimiza zile haki za kibinadamu.
Na Grace Ibrahim, pasina shaka ni miongoni mwa wanahabari chipukizi. Kwa upande wako unazungumzia vipi hili kwamba uhuru wa vyombo vya habari hapa nchini Tanzania, tukitizama kuhusiana na haki za binadamu, unauonaje?
Kwa hapa nchini Tanzania, naona vyombo vya habari vikifanya kazi kubwa sana sana katika kuhakikisha haki za binadamu zinakuwa zinapatikana na kila binadamu ambaye yuko nchini anapata haki zake. Kama ambavyo amezungumza hapa Clement, amesema huwezi ukatenganisha haki za binadamu na vyombo vya habari. Ili watu wajue haki zao, ni lazima vyombo vya habari viwepo kwa lengo la kutoa elimu kuhusiana na haki zao. Ina maana kwa hapa nchini kwetu Tanzania tumekuwa tukishuhudia haya mambo yakifanyika. Kwa mfano kuna baadhi ya issue ama kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika hapa nchini ambavyo ni kinyume na haki za binadamu, naweza nikasema hivyo. Lakini vyombo vya habari ndio vimekuwa mstari wa kwanza ama mstari wa mbele kuibua hizo changamoto ambazo zinawakumba watu kuhusiana na haki zao za binadamu. Kwa maana hiyo naweza nikasema kwa Tanzania vyombo vya habari vinafanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinakuwa, naweza nikasema zinakuwa kila binadamu anakuwa anapata haki yake kulingana na vile anavyotakikana kupata.
Kwa sababu kama vyombo vya habari vipo kwa ajili ya kutoa elimu juu ya haki za binadamu, lakini pia vipo kwa ajili ya kuchimbua zile changamoto ambazo wanazokutana nazo binadamu ama wananchi juu ya kukosekana ama kutokuwa na mienendo mizuri kwenye masuala ya ufuatiliaji wa haki za binadamu. Vyombo vya habari vimekuwa vikifanya hivyo. Kwa maana naweza nikasema kwa nchini kwetu Tanzania, vyombo vya habari vinafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba binadamu wanapata haki zao, lakini pia kuhakikisha kwamba wanaendelea kutoa elimu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukiangalia kuna watu ambao wako sehemu ambazo ni naweza kusema very remote, sehemu ambazo hazifikiki kwa urahisi, lakini tuna vyombo vya habari kwa mfano redio ambazo zinafikika kule sehemu mbalimbali kwa kupitia vipindi mbalimbali ama program mbalimbali ambazo ziko kwenye vyombo vya habari. Elimu inatolewa juu ya haki za binadamu, na kama elimu inatolewa juu ya haki za binadamu, watu wanakuwa na uelewa juu ya haki zao. Kama wanakuwa na uelewa juu ya haki zao, inamaanisha kwamba vyombo vya habari nchini vina play a great role kuhakikisha kwamba watu wanapata haki zao, lakini pia haki za binadamu zinaendelea kusambazwa sehemu zote, ili kusiwe na ile kwamba tuko nchi yenye amani, nchi ya demokrasia, lakini haki za binadamu haziwekewi maanani sana. Kwa maana naweza nikasema vyombo vya habari ama watu wa habari wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha haki za binadamu nchini zinakuwa practiced kwa kiasi kikubwa.
Na tuje kwako Florian Kikaka, kama ulivyosema Bwana Kikaka, wewe una mtazamo gani juu ya hili?
Wameanza kuzungumza vizuri, na kwa upande wangu mimi nikizungumza nitaanza kurejea kwenye pointi ya msingi ya Clement. Ni zaidi ya miaka 30 sasa tangu azimio la Windhoek ambalo lilifanyika huko Namibia, ambalo maazimio makubwa au malengo makubwa yaliyojadiliwa ni kuhakikisha kwamba mwandishi wa habari na vyombo vya habari vinapata uhuru ambao utaweza kusaidia kutetea haki za binadamu. Sasa hakuna namna yoyote ambayo tunaweza tukatenganisha haki za binadamu na vyombo vya habari. Sasa hakuna namna yoyote ambayo haki ya binadamu inaweza kupatikana bila kuwepo kwa msuguano wa namna moja au nyingine. Tumeona kumekuwa na misuguano ya hapa na pale baina ya vyombo vya habari na labda serikali na tabaka jingine katika kuhakikisha kwamba linalinda hizi haki ambazo tunazipigania kila wakati za binadamu.
Naam, Bwana Florian, kulingana na kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ya uhuru wa vyombo vya habari, ni kwa nini kuundwa mustakabali wa uhuru wa kujieleza ni muhimu katika kukuza haki za binadamu?
Kiukweli kuna umuhimu mkubwa kuwepo mustakabali wa kutengeneza haki ya kujieleza katika kuleta haki za binadamu kupitia vyombo vya habari, kwa sababu nijaribu kurejelea huu mswada wa sheria ya huduma ya habari wa 2016 ambao rasmi umepitishwa mwaka huu mwezi wa 3, na baadhi ya vifungu ambavyo vilikuwepo, kwa sababu waandishi wa habari wamekuwa wakipambana mara kwa mara kuweza kuhakikisha kwamba wanapata haki zao ambazo kimsingi wanazistahili na vyombo vya habari kiujumla. Kwa mfano katika kifungu cha 5 chenyewe kilikuwa kinampa mamlaka mkuu wa idara ya habari maelezo kuweza kutoa yale matangazo ndani ya vyombo vya habari, kwamba mwenyewe anaweza akachukua akapeleka katika chombo chochote. Hapa tunaangalia kwamba haki haziwezi zikawepo zikatendeka, na inaweza ikawa inafungua mianya ya rushwa katika baadhi ya maeneo. Lakini ukitoa nafasi kwa mazingira yote kwamba mtu yeyote awe tayari kuweza kutoa matangazo na kupeleka sehemu yote, anaweza akawa tayari kufanya hivyo. Lakini tukirejelea pia katika kifungu cha 50 ambacho katika mswada huo ambao umepitishwa mwezi wa 3 mwaka huu, kilikuwa kiukweli kinambana sana mwandishi wa habari, kwa sababu kilikuwa kinatoa adhabu kubwa sana. Inawezekana umekosea kama mwandishi wa habari katika kuandika habari ya uongo, inawezekana katika namna ambavyo umeandika, lakini ulikuwa haupewi nafasi kubwa ya wewe kuweza kujitetea na kuzungumza, pengine sheria iweze kukusikiliza pia. Ilikuwa inatoa adhabu ya hadi miaka 4 hadi miaka 5 ya kifungo na fine ya zaidi ya shilingi milioni 2. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba haki bado zilikuwa zinaminywa. Nimejaribu kurejelea hapo kwa sababu tunatamani tuone kwamba mustakabali wa vyombo vya habari vikiwa katika kuleta zile haki za binadamu nchini Tanzania unakuwepo na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hiyo naona kuna umuhimu mkubwa wa sasa serikali kuendelea kukaa na vyombo vya habari kutazama kwamba ni wapi ambapo tunapungua, tuendelee kuongeza nguvu ili vyombo vya habari na wadau wengine waweze kupata nafasi kuweza kutetea haki za binadamu. Kwa mfano nitakupa mfano.
Tumeshuhudia baadhi ya waandishi wa habari miaka ya nyuma kidogo, japo Rais Samia hivi karibuni ilikuwa 2021 ameweza kuleta usawa kwa kiasi kikubwa, kuvifungulia vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vimefungiwa na vitu vingine. Lakini kuna baadhi ya waandishi wa habari, kwa mfano yupo Azory Gwanda ambaye alikuwa ni mwandishi nguli sana wa chombo kimoja cha habari nchini Tanzania. Ni zaidi ya miaka 6 sasa, kwa sababu tangu mwaka 2011 hafahamiki yuko wapi. Ni jambo kidogo ambalo ni la kushtusha, na ukiangalia ni kwamba sio kwamba serikali imeshindwa kufuatilia, kwa sababu tunasema serikali ni taasisi kubwa ndani ya nchi, inatakiwa ifuatilie baadhi ya vitu kama vya namna hiyo viweze kufanyiwa kazi kwa haraka. Yuko wapi? Bado watu wanaendelea kuhoji na hawawezi wakafahamu. Kwa hiyo scenario kama za namna hiyo zinatufanya sisi kama waandishi wa habari chipukizi tuendelee kuwa na matamanio makubwa kwamba kuiona serikali ikiendelea kufanya juhudi za maksudi kabisa kuhakikisha kwamba tunaona kwamba tunapiga hatua na tunapata haki inayostahiki huko tunakoelekea.
Naam, kwa namna hiyo Bwana Florian Kikaka, unataka kunieleza kwamba ninyi kama wanahabari chipukizi kwa upande wenu uhuru uko vipi, unauona?
Uhuru kwa kuwa sijaingia kabisa katika tasnia, siwezi nikasema moja kwa moja kwamba upo au haupo, lakini kwa sababu pia nipo naendelea na mafunzo ya kuingia rasmi kwenye tasnia, naweza binafsi ukiniuliza kwenye 10 nitoe kwamba uhuru upo kwa ngapi, nitasema kwa Tanzania upo kwenye 5 hadi 6, kwa sababu bado kuna vitu kadha wa kadha ambavyo vinahitaji marekebisho makubwa sana. Tukianzia katika huku ambako tumesema kwenye namna sheria zinavyombana kidogo mwandishi wa habari.
Naam, tutakuja pasina shaka. Clement, nije kwa upande wako, tuna Florian kazungumzia mambo kadha wa kadha ikiwemo ninyi wanahabari chipukizi. Anasema yeye kwenye 10 anaweza akatoa habari 5% kwamba kuna uhuru ama 6. Wewe kwa upande wako unazungumzia vipi kama mwanahabari chipukizi unayejiandaa kuingia kwenye soko la ajira, lakini ukiwa unajifua mara kadhaa na katika chuo chenu pasina shaka mnafanya kwa vitendo sana?
Mimi naweza kusema kwanza haitoshi, kwa sababu hatuwezi kusema hakuna uhuru wa vyombo vya habari Tanzania. Kama tungekuwa hatuna uhuru wa vyombo vya habari Tanzania, mimi na wewe tusingekuwa hapa saizi tunazungumza. Lakini vile vile huu uhuru ambao upo bado tunapambania tufike katika vile viwango ambavyo itafika hatua kwamba mwandishi wa habari anaweza kuzungumza ama kusema chochote kuhusiana na kitu kibaya ambacho kimetokea serikalini. Florian amezungumza, amesema kwamba serikali ni taasisi kubwa nchini, na serikali inavyozungumza au inavyotoa taarifa yake inaweza ikawa ni confidential, taarifa ya ndani kabisa, au taarifa ambayo ni public, inajulikana na watu wote wanaweza wakaona. Changamoto kubwa ambayo ipo kwetu sisi waandishi wa habari ni namna ambavyo tunaingiliwa, namna ambavyo mipaka yetu inaminywa zaidi kulingana na vile ambavyo tunataka kuvileta kwenye jamii. Sisi tunafundishwa kuwa wakweli, lakini pia tunafundishwa kuwa na usahihi katika taarifa ambazo tunazitoa. Sasa swala linakuja pale ambako unaleta taarifa ambayo ni sahihi na ni ya kweli, lakini inakwenda kumuumiza mtu fulani ambaye yupo katika mamlaka, either serikalini au yupo katika mamlaka sehemu ambako anaweza akakugusa moja kwa moja, kwa sababu changamoto kubwa inakuja ni kwamba uandishi wa habari ni kazi ngumu zaidi, kwa sababu sisi tunacheza na maslahi ya watu. Yaani mimi ninapoandika habari ambayo inaenda inamkosoa moja kwa moja waziri mkuu au inaenda kumkosoa moja kwa moja spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maanake nacheza na maslahi yake, nacheza na wadhifa wake. Mwisho wa siku akaja akatolewa pale, mimi bado maisha yangu yanakuwa hatiani, kwa sababu wanasema chanzo cha mimi kupoteza status yangu hii ni mwandishi wa habari fulani. Kwa hivyo uhuru wa uandishi wa habari au uhuru wa wanahabari nchini kwetu Tanzania upo, lakini bado hatujafika katika vile viwango ambavyo tunatamani kuvifikia siku moja, kwamba naweza nikazungumza kwamba Mheshimiwa Rais amefanya hiki na hiki na hiki na nisiwekwe hatiani. Kwa mfano, mwaka 2020 Eric Kabendera amekula Christmas akiwa gerezani. Alihukumiwa, alipigwa faini, lakini pia akahukumiwa miezi 3 gerezani kwa kosa tu alikuwa anafanya habari za uchunguzi, investigative journalism wanaita. Lakini pia mbali na hilo pia kuna kamati nchini Marekani inaitwa Committee Journalist Protect, inaitwa CJP. Yenyewe kazi yake ni kuhusika na kutrack, kuangalia waandishi wa habari ambao wanauawa, waandishi wa habari ambao Wanakuwa abused katika wanapokuwa katika kazi zao za kitaaluma na kadhalika. Na hata ambavyo tunazungumzia leo na tunakuwa na kauli mbiu ya siku ya vyombo vya habari duniani, vyombo vya habari duniani vimekuja na azimio la Windhoek ambalo liliadhimishwa na Namibia mwaka 1991 na liliadhimishwa kutokana na kuwepo na hayo manyanyaso kwamba waandishi wa habari hawakuwa na uhuru, lakini sasa hivi bado tunao ule uhuru, ila bado hatujafika katika viwango tunavyo.
Kwa namna hiyo unataka kuniambia kwamba kauli mbiu ya mwaka huu 2023 ya kuunda mustakabali wa uhuru wa kujieleza ni muhimu katika kukuza haki za binadamu.
Of course, na nakubali kwa sababu kama tunakuwa na uwezo wa kujieleza zaidi, tunakuwa na uwezo wa kusema zaidi, maanake haki ya binadamu inakuwepo. Kwa mfano, inaweza likatokea jambo labda kama waandishi wa habari ambao wanapotea, kama hatuwezi kuzungumza, mwandishi wa habari ambaye amepotea, amemzungumzia Florian, ni mwandishi wa habari ambaye amepotea katika mazingira ya kutatanisha, na gazeti au chombo chake cha habari ambacho alikuwa anafanyia kazi kimejaribu kupublish mara kadha kupotea kwa mwandishi wa habari yule, lakini bado haikutokea suluhu. Hatukujua mpaka sasa hivi amepotelea wapi na anarudi lini. Kwa hivyo kama tunajieleza, kama tunapata nafasi ya kujieleza, maanake haki ya binadamu tunakuja kuipata kwa urahisi zaidi.
Aha. Na rejea kwako unieleze hizo changamoto, nije kwa Grace Ibrahim kwamba wewe unaona kuna changamoto gani za uhuru wa vyombo vya habari ambazo labda zinazuia uwezo wa kuleta haki na usawa katika jamii yetu, au haki na usawa haki za binadamu na usawa katika jamii yetu?
Tunarejea kama ambavyo ndugu zangu wametoka kuongea hapa, changamoto zile, tunarudi pale pale kwenye hizi kanuni ama ambazo sheria ambazo zipo zinafanya kuwepo na ile limitation ya waandishi wa habari au vyombo vya habari kutoa taarifa. Kwa mfano, kuna ukiangalia kwenye katiba yetu ibara ya 18 imeelezea vizuri juu ya utoaji wa taarifa. Lakini pia ibara ya 16 imetoa limitation ama ukomo wa utoaji wa taarifa. Tumeshuhudia watu wengi ambao wanafanya investigative journalism, hizi habari za investigative naweza nikasema. Tumewashuhudia wakifanya kazi kubwa, mbali na kwamba maisha yao yako hatarini, lakini wanafanya. Kwa maana hiyo, kwa kuwa nimechagua kuingia kwenye tasnia ya habari na natamani kuwafanya watu wengine wajifunze vitu vingi kutokana na kitu ambacho nitakuwa na kidigest mwenyewe, lakini nawapa wananchi ama audience waweze kukitumia kwa manufaa ya taifa letu. Kwa maana hiyo hakuna haja ya kuangalia kwamba kuna limitation fulani na kuna mipaka fulani ambayo itanifanya au vikwazo fulani ambavyo vitanifanya mimi nisifike mbali zaidi kwenye tasnia hii ya habari. Kitu kimoja ambacho mimi naweza nikasema ni kwamba mbali na kwamba tasnia yetu ina changamoto nyingi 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 ambazo zinakatisha tamaa na changamoto nyingi ambazo zinaweza zikamfanya mtu akakata tamaa kabisa kuendelea kwenye hii tasnia, lakini kitu ambacho mimi najipa moyo ni kwamba natakiwa nifike pale ambapo nimepakusudia kufika. Iko ni kitu ambacho kama waandishi wa habari chipukizi natakiwa tuwe nacho, kwa sababu changamoto zipo pale, na ili ufanye vizuri zaidi lazima upitie hizi changamoto, ili ukifika mbele kwenye mafanikio unasema kuna kitu nilifanya nikiwa kwenye tasnia, nilifanya kitu fulani kitu fulani ambacho jamii inajivunia kwa mimi kukifanya kile kitu. Kwa maana hiyo sioni kama kuna haja ya sisi waandishi wa habari kukata tamaa licha kwamba kuna changamoto mbalimbali. Ni just kuangalia tumekuja kwenye tasnia ina changamoto nyingi, tunatakiwa tuangalie mbele changamoto hizi namna gani tunaweza tukaendana nazo, ili tukiingia kwenye tasnia yenyewe kuna watu ambao wako nyuma, tunasema tunaenda ku save the mass. Tuko wachache lakini tunaenda kusaidia jamii ambayo iko kubwa zaidi.
Mnaenda kusave the mass. Florian Kikaka,
Naam.
changamoto hizi zinakutisha kama mwanahabari chipukizi kwa siku za usoni?
Kiukweli niseme zinanitisha. Zinanitisha kwa sababu na nimekuwa nikitishika mara kadhaa, kwa sababu nikiangalia aina ya uandishi wa habari wa sasa hivi ambao tumekuwa tukiuelekea kidogo haunipi taswira nzuri huko mbeleni. Pengine sisi tukiingia tunaweza tukaleta mabadiliko kwa kiasi fulani, lakini kwa sasa hivi kwa kiasi kikubwa, kwa jicho la tatu nikijaribu kuangalia naona kwamba kuna changamoto kubwa, kwa sababu jaribu kutazama kwa sasa hivi vyombo vingi vya habari, angalia namna ambavyo zile tunasema sera za vyombo vya habari zilivyokaa, zimekaa katika upande wa kusifia. Na hii utakubaliana na mimi kwamba waandishi wengi wa habari wa sasa hivi namna ambavyo waandika habari, hawaandiki habari ambazo kiukweli zinalenga kwenye kukosoa na kuweka usawa ule. Wengi wamekuwa wakisifia hata sehemu ambayo pengine haistahili.
Hata kwa jicho la kawaida unaangalia. Kwa hiyo ukiangalia mtu anakusifia au anaandika habari za kusifia tu, lazima na wewe pia kama mwandishi wa habari mwingine au hata kama ungekuwa mwananchi wa kawaida ujiulize kwamba kweli hapa hakuna changamoto, hakuna tatizo fulani. Kwa hiyo changamoto kama za namna hii lazima zikutishe kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ninachokiona kwa sasa hivi kwenye vyombo vya habari, naona kwamba tunahitaji mabadiliko makubwa. Tunahitaji mabadiliko makubwa ya kuhakikisha kwamba tunazitazama kwanza zile changamoto za jamii, kuzifikisha kwanza kabla hatujarudi kwenye kusifia. Hatuzuii mtu kumsifia mtu mwingine, lakini tunaangalia hasa katika kuleta usawa huo na kutetea haki za watu. Hizi habari ambazo zina wagusa watu moja kwa moja zipewe nafasi. Na Jerome, tutakubaliana kwamba tukizungumzia uhuru wa vyombo vya habari tunazungumzia maeneo mengi sana. Hatuzungumzii tu uhuru wa vyombo vya habari. Uhuru wa vyombo vya habari ni kitu kikubwa sana. Mtu akikwambia uko huru, hutojua uko huru kwenye kitu gani. Uhuru wa vyombo vya habari tutazungumzia kuanzia kwenye uchumi wa vyombo vya habari. Vyombo vya habari kweli vina uchumi wa kutosha kwamba vitaweza kujiendesha. Ukiangalia vyombo vya habari vilivyo vingi kwa sasa hivi kuna changamoto ya uchumi. Yani mwandishi wa habari kuweza kuwapatia pesa ya kutosha, kuweza kuwawezesha kufika kule ambako wanaelekea kuchukua habari, pesa ni kidogo. Akifika kule kivyovyote ataweza kuandika kwa interest ya yule ambaye yupo kule. Akifika kule akutana na mtu akamwambia kwamba mimi hii habari naomba uniandikie hivi na hivi na hivi na hivi, nakupatia na kuwezesha nauli labda, au nakuwezesha pia hela fulani ya chakula na nini na nini na nini. Mwandishi wa habari atakubali kufanya hivyo kwa sababu bado kwenye eneo la uhuru wa kiuchumi tuna changamoto.
Na unakwenda kubadili wapi? Umesema kwamba inahitaji sisi tunaokuja ama ninyi mnaokuja, kuna mabadiliko mnatakiwa kuyafanya.
Kwanza ukiniambia mwandishi wa habari chipukizi, mimi sitoangalia kwenye umri kwamba awe na umri mdogo au awe na umri mkubwa. Mwandishi wa habari chipukizi mimi nitampima kwenye upande wa namna alivyo na mawazo ya kuweza kubadilisha jamii. Amekuja na kitu kipya tuseme ambacho pengine kwenye tasnia hakikuwepo, sasa amekuja nacho, yani analeta mabadiliko fulani. Kwa hiyo mimi ambaye nadhani naingia sasa kwenye tasnia hii nitakuwa na mambo mengi ambayo ni mapya, na wenzangu pia wamezungumza, ambayo tunadhani kwa kiasi kikubwa tutaweza kubadilisha, kwa sababu sisi ndio tuko nje ya msitu. Tunasema kwa mfano wewe ukiwa katikati ya msitu unakuwa hauwezi kuona ni msitu mkubwa kiasi gani umekuzunguka, lakini yule aliyesimama huku nje anaweza akaona akatazama kwamba huu msitu ni mkubwa kiasi gani, anaweza kaingiaje. Kwa hiyo naweza nikatoa mfano huo kulinganisha hapo kwamba tumeshaona changamoto ambazo zipo na sisi hatutokuwa tayari kwenda nje ya misingi ya uandishi wa habari ambayo mpaka hivi sasa tunaendelea kufundishwa. Tutaenda tukizingatia kwamba tunahitaji kubadilisha jamii, tunahitaji kuibeba jamii, tunahitaji kuwa kioo na mwanga wa kwanza kwenye vyombo vya habari kuweza kuisaidia jamii yetu.
Na Clement Robert, nije kwa upande wako. Florian amezungumza vitu kadha wa kadha, hasa akigusia kwamba tunahitaji ninyi kama wanahabari chipukizi, pasina shaka kwa siku za usoni mnahitaji kuibadili mwenendo mzima wa tasnia jinsi ulivyo kwa namna yake. Unadhani kwa upande wako ni namna gani, changamoto zipi ambazo inahitaji ninyi mkwenda kuzibadili ili kuhakikisha kwamba uhuru wa vyombo vya habari hapa nchini Tanzania na duniani kwa ujumla kwamba unakwenda kuzungumza ama kutetea haki za jamii ambazo zipo na wanahabari wote wanafanya kile kutengeneza haki katika jamii?
Mtu mmoja aliwahi kuzungumza, alisema hivi, alisema ulimwengu hautaangamizwa na watenda maovu, bali wale wanaowatazama hao watenda maovu alafu wakakaa kimya. Kwa maana hiyo, hizi changamoto ambazo zipo kwa sababu kuna watu wanasababisha ziwepo kwa ajili ya maslahi yao. Sasa sisi waandishi wa habari ambao ndio tunakuja kwenye hicho kiti baadaye, kama tutaendelea kuwatazama, tutaendelea kuwa na hiyo fear kwamba kwa sababu mtu fulani ndiye ameweka hii hatuwezi kufanya, maana yake sisi tunaruhusu taaluma yetu izidi kudidimia zaidi. Kwa hivyo changamoto kubwa au namna ambavyo tunakwenda kuzikabili, jambo la kwanza kabisa ni kustick to the plan, kubaki pale pale kwenye dhima ambayo inatufanya sisi tuwe waandishi wa habari. Mimi hakuna mtu ambaye alinisukuma akaniambia ingia kwenye uandishi wa habari ukafanye. Ni passion, lakini pia ni namna ambavyo mwenyewe napenda zaidi kuwa sehemu ya jamii, kuwa mtu ambaye naacha legacy kwa watu ambao wananizunguka. Ukikumbuka Clement ni mtu ambaye alikuwa anaandika habari hizi, kufanya hiki na hiki kasaidia. Kwa hiyo mimi nadhani jambo la msingi la kwanza kabisa tubaki kwenye uandishi wa habari wetu, tujue sisi ni waandishi wa habari Na kazi yetu ya kwanza ni hii, kurekebisha jamii, japo kuna kazi nyingi za mwandishi wa habari. Lakini jambo la pili pia, tusiwe na hofu, tusiwe na uoga wa kupitiliza, tusiwe wale watu ambao wanalamba miguu ya wanasiasa, wanalamba miguu ya watu ambao wana authority ya kuamua kitu fulani. Kama jambo limefanyika,
Kulamba miguu unamaanisha nini, Clement?
kulamba miguu maana yake ni kujipendekeza, yani kujinyenyekesha kwa mtu fulani ili uonekane haumtendei mabaya au hautendi kibaya.
Aha.
Unajua, unaweza ukafanya zuri, lakini kila mmoja ana namna ambavyo anapokea mambo. Mwingine utamfanyia zuri, ataona umemkwaza. Kwa hiyo kumlamba miguu mtu ni kwamba nimefanya hiki lakini nimefanya tu, unajua, yani usifikirie hivyo na nini. Sasa sisi inabidi tuwe watchdog journalist, watu ambao tunasimamia katika misingi zile ethics za uandishi wa habari. Florian amezungumza, amesema kwamba mara nyingine mwandishi wa habari anaandika habari za uongo kwa sababu uchumi unakuwa hauruhusu. Lakini hata nyumbani pale baba ambako ana familia, ana mke na watoto wake, mara nyingine baba anakosa pesa ya kuhudumia familia, lakini wanavumilia, bwana, mke wangu nivumilie, naenda nikipata 100 200 tutakuja tutakula. Lakini haimaanishi kwamba baba akikosa pesa amwambie mke wangu nenda kafanye mambo ya ajabu ajabu nje ili tuje kula. Hiyo hapana. Kwa hiyo mwandishi wa habari kutokuwa vizuri financially haimaanishi kwamba ndio apepesuke katika misingi yake. Lakini jambo lingine la msingi zaidi ni namna ambavyo tunakwenda kupambana na hizi sheria ambazo zipo za masuala mazima ya uandishi wa habari. Ukiangalia Media Service Act, namna ambavyo imejaribu kuweka misingi mizuri kwa waandishi wa habari, lakini na makosa yake. Ukiangalia Cyber Crime Act ya mwaka 2015 nayo pia ipo kwa ajili ya mwandishi wa habari, lakini kuna namna ambavyo inaminya zaidi. Cyber Crime Act inamtaka mwandishi wa habari ambaye anaendesha tovuti ama anaendesha mtandao wa kijamii wa digitali inabidi alipie na atambulike. Sasa ukija kwenye ile fact ya kwamba mwandishi wa habari mwingine, mimi namaliza chuo, haina maana nikimaliza chuo niende nikagombane na watu wa media naomba kazi na, lakini ukiniambia nilipie kiasi kadhaa, nifanye hiki na hiki na hiki, tayari umeniwekea vikwazo. Kwa hiyo kupitia hii tasnia yetu, kama namna ambavyo tunapokea matangazo ya kubeti, kama namna ambavyo tunapokea matangazo ya ajabu ajabu kwa ajili ya kuingiza pesa, pia tuwe tunatengeneza matangazo au tunatengeneza zile PSA, Public Service Announcement, kwa ajili ya kuitaka serikali iondoe sheria kandamizi kwetu sisi waandishi wa habari, ili mwisho wa siku hata hao ambao wanatoka vyuoni waweze kujiendesha wao wenyewe kabla hawajafikia kwenye kujiajiri au kuajiriwa. Serikali inatuambia kila siku jiajirini, lakini mbona wao kila siku wanagombea ubunge, waziri, lakini hawafikirii kuja kuanza. Yani saizi mbunge miaka 5 anakula mshahara, anakula na malupulupu, ikiisha hawazi kwenda kuwa mkulima, atumie pesa ambayo amewekeza miaka 5 yote, anataka miaka 5 mingine tena ya kupata pesa. Kwa hiyo hizi changamoto zingine inabidi tuwe tunazi overcome kulingana na maadili na taaluma yetu namna ambavyo inatuhitaji.
Naam, asante Clement Robert. Msikilizaji wa Radio Sauti FM na wewe mtazamaji wa Sauti Digital, nipo na wanahabari chipukizi hapa tukijadili ni jinsi gani uhuru wa vyombo vya habari hapa nchini unasaidia katika kuleta usawa pamoja na haki katika jamii. Hivyo basi nipo na Clement Robert, nipo na Grace Ibrahim, nipo na Florian Kikaka. Tunazungumzia masuala haya. Pia na wewe unaweza kuacha ujumbe wako kupitia mitandao yetu ya kijamii. Nenda YouTube, Instagram pamoja na Twitter, andika Sauti Digital, lakini pia Facebook andika Radio Sauti FM 96.1 FM. Utaacha ujumbe wako nami nitaupata vizuri sana. Grace, wakati Umoja wa Mataifa ukiadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari mwaka huu, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa alisema kwamba haki au vyombo vya habari vinaleta uhuru kwetu sisi sote, lakini amini uhuru wa vyombo vya habari ndio kila kitu kwetu sisi wote. Umeona? Sasa nataka kufahamu kwamba kuna uhusiano gani kati ya uhuru wa vyombo vya habari na demokrasia katika kuleta haki au katika swala hili.
Uhuru wa vyombo vya habari na demokrasia katika nchi yetu kuna uhusiano mkubwa sana, kwa sababu demokrasia kama ambavyo tunajua, demokrasia ni ile hali ya kuwa na uhuru kwenye mambo mazima ya politics.
Naweza nikasema hivyo, kuwa na uhuru. Kwa maana hiyo, kama vyombo vya habari vitakuwa huru na kwenye masuala mazima ya kisiasa kutakuwa pia na uhuru. Kwa sababu gani? Tumekuwa tukishuhudia mara kadhaa Tanzania kuna vyombo vingi sana vya habari, lakini vyombo hivi vya habari imefika hatua ikiwa tunaelekea uchaguzi mkuu wa ambao unafanyika, tunakuwa tunaona kuna baadhi ya vyombo vya habari haviwapi uhuru wanasiasa baadhi kuweza kuongea sera zao na kuwafikia wananchi kwa urahisi sana, kwa sababu huwezi ukazungumzia wanasiasa, connection ya wanasiasa au njia moja kwa moja ya wanasiasa na wanajamii lazima itokane na vyombo vya habari ambao wanasiasa wataongea sera zao kuhusiana na mambo mbalimbali ambao wanatamani endapo wakiingia madarakani watayafanya kwa kupitia vyombo vya habari. Ndio njia rahisi ambayo pengine sio pengine, ni njia rahisi ambayo inampa mwanasiasa njia ya uharaka zaidi kumfikia mwananchi. Lakini ukiachana hivyo tena, unaweza nikasema mwananchi pia ili apate kitu kizuri kutoka kwa mwanasiasa lazima apate kupitia vyombo vya habari. Kama vyombo vya habari vitakuwa huru, yani kama itafikia hatua uhuru huu upo kama ambavyo tumeongea, lakini hatujafika kwenye ile level ambayo tunatamani ifike. Kama vyombo vya habari vitakuwa na uhuru wa kutosha ambao sasa itafika hatua tunatamani kuona chama fulani cha siasa kikiwa kinatamani, kikiwa kipo kwenye kampeni zake ama kikiwa kipo kwenye mikutano yake, vyombo vya habari vikatoa kile kitu ambacho kimeongelewa pale kwenye mkutano wake moja kwa moja bila kufanya ubaguzi, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia na hii imekuwa ni ikilalamikiwa sana na wanasiasa hapa nchini, naweza nikasema hivyo, kwa sababu unaweza kukuta kuna kampeni zinaendelea ama chama fulani kina mkutano wake, lakini kwa sababu sio chama ambacho pengine ni chama ambacho sio chama ambacho kinaongoza serikali, unakuta hawapewi ile kipaumbele ya wao kuongea moja kwa moja na wananchi kupitia vyombo vya habari. Kuna limitation ambazo zinakuwepo. Kwa maana hiyo, ili demokrasia iwe komavu katika nchi yetu, lazima vyombo vya habari pia viwe huru katika viwe uhuru kwa ile level ambayo ni kubwa katika kuhakikisha kwamba hawa vyombo vya habari na wanasiasa wanakuwa kwenye the same, naweza nikasema level moja, kuhakikisha kwamba huyu mwanasiasa anatumia chombo cha habari kuhakikisha anamfikia mwanajamii au mwananchi. Kwa maana hiyo, naweza narudi pale pale kwamba uhuru wa vyombo vya habari upo, lakini uhuru huu inatakiwa ifike hatua sasa hawa wanasiasa ambao wako nchini wavitumie vyombo vya habari effectively, kwa maana kwamba kila kitu ambacho kitakuwa kinahusu chama fulani katika dhana ya kukuza demokrasia yetu kupitia mwanasiasa au na kupitia chombo cha habari hiki iweze kufika kwa urahisi sana kwa mwananchi. Hiyo itakuwa imesaidia kwa kiasi kikubwa sana katika kukuza demokrasia. Tumekuwa tukishuhudia baadhi ya wanasiasa wakitoa malalamiko kadhaa. Kuna baadhi ya vyombo vya habari ni vya serikali ndio, lakini kuwa chombo cha serikali haimaanishi usifanye kazi yako wewe kama mwanahabari inavyotakikana, kwa sababu kwenye tasnia tunajifunza na tunaambiwa kila siku yale masuala ya ubaguzi hayatakiwi kuwepo kwenye tunapokuwa tuna practice shughuli zetu za kila siku. Kwa maana hiyo, kuwa chombo cha habari cha serikali haimaanishi usifanye shughuli zingine ambazo zinafanywa na wanasiasa wengine ambao hawako kwenye chombo ambao hawapo kwenye serikali. Wapo, kuna vyama vingi, kuna Chadema, kuna vyama vingine vingi, lakini chama cha CCM kinamiliki baadhi ya vyombo vya habari. Kwa maana ifike hatua hawa ambao waandishi wa habari ambao wako kwenye chama cha serikali ama chama cha wapo kwenye media ambayo inamilikiwa na serikali, wawe na uwezo wa kuongea hata vile vitu ambavyo ni nje na watu ambao wameiunda ile media, naweza nikasema hivyo. Kwa maana hiyo itakuwa tumefika mbali zaidi, na hapa ndio tutakapokuja kuona ukomavu wa demokrasia, lakini pia na ukomavu wa uhuru wa vyombo vya habari katika kuleta demokrasia na kuendeleza demokrasia nchini kwetu.
Wakati unazungumza Bwana Florian anatabasamu kidogo, huenda ananyongeza kwenye hili.
Kuelimisha, kuhabarisha na kuburudisha, tunaambiwa kwamba ndo misingi mikubwa ya vyombo vya habari ambayo inatakiwa ifuate. Sasa kwenye kuelimisha na kwenye kuburudisha, sividai sana vyombo vya habari kwa sababu vinajitahidi sana. Ukitaka kupata burudani, vyombo vya habari vingi sana vinatoa burudani. Ukitaka kupata elimu, elimu nyingi sana za afya, elimu nyingi sana zimekuwa zikitolewa. Lakini kwenye upande wa kuhabarisha, kwa sababu swali lako la msingi unataka tujue kama demokrasia inaweza ikaletwa vipi na uhuru wa vyombo vya habari. Kwenye upande wa kuhabarisha, Bado hapo vyombo vya habari naona kuna changamoto kubwa sana. Kwa sababu gani? Kuna habari ambazo zinakuwepo, lakini namna ya kutuhabarisha sisi kama wasikilizaji wengine, wasikilizaji waliopo wanasikiliza, ni kutuhabarisha katika namna ambayo sio complete. Yaani kuna vitu ambavyo vinabakizwa na tunaletewa vitu vingine ambavyo ni vidogo vidogo. Nitachukulia mfano. Juzi imetolewa ripoti ya CAG. Ni jambo ambalo mpaka sasa hivi lipo current mpaka sasa hivi. Vyombo vya habari vimejitahidi kuhabarisha, lakini bado havijawa kuwa deep, kuingia kwa undani, kufuatilia ili kuweza kuona kwamba wale ambao wametajwa katika ripoti ya CAG basi wanashughulikiwa, kwa sababu sisi hatufanyi story moja tu kwamba hard news. Tumetoa kwamba ripoti ya CAG katoa hiki, tunawapelekea wasikilizaji. Hatuishii hapo. Lazima tuna day 2 stories, lazima tuwe na investigative stories. Wameshazungumza wenzangu hapa, wamezungumza vizuri sana. Ripoti imewataja watu wengi sana, imezitaja halmashauri nyingi sana. Baada ya hapo sisi tumefanya kitu gani ili kuhakikisha kwamba ile demokrasia pia inakuwepo? Kwa sababu demokrasia lazima tuwe na misingi ya utawala bora. Utawala bora unapatikana vipi kama kuna wapigaji wa pembeni ambao sisi kama waandishi wa habari, kama vyombo vya habari tunawafumbia macho? Ni kitu ambacho kiukweli tunaona kabisa kuna changamoto kubwa. Na kitu kingine pia, hatutakiwi sana kuzifumbia macho au kuziba masikio hizi sauti ndogo ndogo ambazo zimekuwepo, hasa sauti za wanasiasa wa upinzani. Ukitembelea majukwaa mbalimbali ya vyama vya upinzani kwa sasa, utasikia wanazungumza changamoto nyingi zilizopo. Wewe kama mwandishi wa habari hutakiwi kuziacha hizo changamoto ukaenda kuchukua sehemu nyingine ukihofia kwamba hiki nikienda kukipublish kitaniletea changamoto. Hapana, unatakiwa uwe na usawa na uwe mtu wa kwanza kujiamini kwamba chombo cha habari baada ya ile mihimili mitatu ambayo tunaijua ya nchi, chombo cha habari kinafuata pale. Hawa watu wengine, hizi sauti ndogo ndogo ambazo nimezisema za pembeni, labda za watu wa upinzani wakizungumza, zinatakiwa zinisaidie mimi kama mwandishi wa habari. Anaweza akazungumza mwanasiasa, labda kitu kinaweza kuwa sahihi au kisiwe sahihi, lakini mimi nikijua kwamba sehemu fulani kuna labda mradi wa maji ambao ulitakiwa utumie bilioni 1 kujengwa, lakini huo mradi umetumia bilioni labda 500. Akizungumza hivyo, sio kazi yangu mimi kusema kwamba ni kweli au sio kweli, ni kazi yangu kwenda kufuatilia kwamba ni kweli kinachozungumzwa au ni namna gani. Tumekuwa tukipata changamoto katika maeneo hayo kupuuzia sauti hizi ambazo sio za serikali moja kwa moja, lakini hatuzifuatilii kwa kuogopa kwamba tunaweza tukaleta mgongano kati yetu na serikali.
Nataka kufahamu sasa ni vipi serikali na taasisi nyingine zinazohusika na udhibiti wa vyombo vya habari zinapaswa kushirikiana na wanahabari ninyi chipukizi kuhakikisha uhuru wa vyombo vya habari unalindwa ili kusaidia kuleta haki na usawa katika jamii yetu.
Nimewahi kuzungumza na rafiki yangu mmoja kwenye mazungumzo ya kawaida, kwa sababu kama waandishi wa habari pia huwa kuna muda huwa tunajadili namna ya kuanzisha mada mbalimbali ambazo zitasaidia kujenga taifa. Akawa na ajaribu kutengeneza mada moja ambayo yeye aliona kabisa imekuwa ni changamoto. Akawa ananiuliza swali tu la kawaida la kiuelewa, akaniambia hivi, ukitembea katika mitaa huwa unakutana na yale makatazo, yaani ukipita hapo utakutana na usipite hapa, hapo usifanye hivi. Akaniuliza akasema, haya makatazo huwa yanamaanisha nini? Kiukweli mimi sikupata jibu la moja kwa moja. Nikasema mimi huwa nayaona kama wewe ambavyo unayaona. Kwa nini nimezungumza hivyo? Kwa sababu kuna nguvu kubwa ya udhibiti inawekewa vyombo vya habari. Kwa sasa hivi ukiangalia ni mamlaka nyingi sana ambazo zina udhibiti mkubwa kwa vyombo vya habari. Hili kidogo linatutisha sisi kama waandishi wa habari chipukizi, kwa sababu ukiangalia kwenye huo mswada wa 2016 nilikuwa naurejelea hapo, ulikuwa unalipa nguvu kubwa jeshi la polisi katika kudhibiti vyombo vya habari. Hiyo nguvu ambayo mimi kama mwandishi wa habari muda mwingine naweza kukuta nahofia kwamba nikifanya hiki. Tumeona kesi kadhaa, tumewahi kuona jijini Dar es Salaam pale, mmoja kati ya kiongozi akavamia chombo cha habari akaenda kufanya vurugu pale kwa sababu alikuwa anapata mamlaka hayo kutoka kwenye sheria na kanuni ambazo zipo. Kwa hiyo lazima tuangalie hizi kanuni, lazima tuangalie misingi, baadhi ya hizi ambazo zipo kanuni na misingi na sheria, tujaribu kulegeza kidogo. Lakini pia kama misemo inavyosema, ukitaka kwenda mbali lazima uende na mwenzako. Labda kama ukitaka kwenda haraka ndo uende mwenyewe. Lakini kama tunataka tufike mbali, tupige hatua kama vyombo vya habari, lazima tukubali kushirikiana na tukubali kwa kauli moja kwamba mimi kama Florian, wewe kama Jerome Robert na wenzangu hapa, tumekubali kwamba sasa hivi tunataka usawa na tunataka kutengeneza taifa ambalo tunataka kuleta Maendeleo kusimamia kwanza haki za huyu mwananchi ambaye yeye ndo katuweka hapa.
Clement, nisalie kwenye swali hili hili kwamba ni vipi serikali na taasisi mbalimbali ambazo zinahusika na udhibiti wa vyombo vya habari zinapaswa kushirikiana na wanahabari chipukizi hasa ninyi, ili kuhakikisha sasa huu uhuru wa vyombo vya habari ambao upo unalindwa na kusaidia pia kuhakikisha haki na usawa katika jamii zetu upo.
Serikali na taasisi binafsi, tukizungumzia hizi NGOs, kwanza wanasema huwezi kusukuma gari bovu ukiwa ndani yake, inabidi ushuke uende nyuma usukume ndo liende. Kwa maana hiyo, kitu cha msingi ambacho mimi nadhani ni kwanza hizi NGOs, tukizungumzia NGOs zipo nyingi ambazo zinahusika na masuala mazima ya uandishi wa habari. Kuna TAMWA, chama cha waandishi wa habari wanawake nchini. Kuna vyombo vya habari vya kila mkoa hizi ambazo zinahusika pia na waandishi wa habari, lakini pia serikalini pia kupitia habari maelezo, lakini pia kupitia wizara husika, Wizara ya Habari na Teknolojia ya Habari, tunaweza tukajitahidi kuweka usawa au kurudisha hadhi ya uandishi wa habari kwa semina mbalimbali ambazo zinafanyika vyuoni. Unajua, awali Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema kwamba chuoni ndiko ambako mawazo mapya yanaibuka na mustakabali wa nchi unajengwa. Kwa maana hiyo, huku chuoni tusiwe tu tunasoma media ethics, tunasoma social ethics, tunasoma journalism peke yake. Lazima tuchangamane na watu ambao wako nje, watu ambao tayari wako katika ile field, wanajua nini ambacho kinaendelea. Tunaweza tukawa na maofisa kutoka serikalini, tunaweza tukawa na maofisa kutoka TAMWA, tunaweza tukawa na maofisa kutoka katika taasisi zisizo za kiserikali zingine ambazo zinakuja kutuelimisha sisi vijana ambao kesho na kesho kutwa tunaenda kuijenga taifa letu kwa muhimili wa vyombo vya habari. Kwa hiyo tukiwa na semina tukaambiwa waandishi wa habari sasa hivi huko nje wanahusika zaidi na michezo ya bahati nasibu kuliko kuandaa habari zinazoenda kujenga jamii. Ninyi kama vijana ambao mnakwenda katika tasnia hiyo, tunahitaji mbadilishe hili, tunahitaji mkosoe serikali.
Mfano ninyi mko Mwanza Press Club tunaita MPC. Hapa chuoni kuna mafunzo yote mnapata kutoka katika klabu hii?
Kiuhalisia, yani hiyo ni klabu ambayo ipo, lakini kiuhalisia katika semina nyingi ambazo zinaandaliwa chuoni au wanakuja watu chuoni, huwa zinakuja media mbalimbali kwa ajili ya matamasha ya burudani, zinakuja taasisi mbalimbali kwa ajili ya kuzungumza hiki na kile. Lakini kitu ambacho pia kina disappoint ni hicho kwamba tuna klabu ya uandishi wa habari hapa, lakini wenyewe kwanza wanamtaka mwanafunzi akitaka kwenda kujiunga alipie pesa ili ndo awe mwanachama.
Unapaswa kulipia pesa.
Unapaswa kulipia pesa kwanza ndo uwe mwanachama. Ukishakuwa mwanachama tayari tena upewe taarifa za kwenda vikao, uhudhurie, si ufanyaje. Mimi nadhani kama sisi tungekuwa ni wanufaika wa kwanza zaidi, hata hiyo MPC ambayo ipo hapa mkoani Mwanza ingekuwa ni ya kwanza kwa sisi kuitangaza, lakini pia sisi tukitoka hapa tunaenda kwa sababu ndio mlezi wetu kwa hapa. Lakini hakuna hizi semina ambazo zinatuandaa sisi kama wanahabari chipukizi. Ndio hapo unakuta mtu anamaliza anakwambia mimi nataka niende nikawe kama mtu fulani ambaye anabwabwaja katika media fulani. Tunasikia waandishi wa habari wengi wanafungiwa kwa ajili ya kuzungumza lugha ambazo si hizo katika uandishi wa habari. Lakini kitu cha msingi, misingi bora inatengenezwa huku chuoni. Kama mustakabali wa nchi hatuujengi huku, kama mustakabali wa vyombo vya habari hatuujengi huku vyuoni, manake sote tutaenda kuendelea kuwa kama hao wakina nani ambao wanabobwaja bobwaja na kuzungumza vibaya katika vyombo vya habari. Hatujengi. Tunakaribisha makampuni ya bahati nasibu, na serikali yenyewe inasema kwamba bahati nasibu sio chanzo cha ajira au mbadala wa ajira, lakini ipo. Kwa maana hiyo, kama ipo, ni mchezo ambao upo, lakini sio kwamba sisi waandishi wa habari leo nimefungua media sijui
40% ya matangazo ya kipindi cha saa moja ni matangazo ya bahati nasibu.
matangazo ya bahati nasibu. Kwa maana hiyo, kwanza sisi wenyewe waandishi wa habari tuna influence kizazi kijacho kijikite zaidi katika kubeti, katika kubahatisha, sio kwenda kufanya kazi. Yaani hapo unaona kwamba sisi wenyewe pia kama hatupati miongozo kutoka serikalini na hizi taasisi ambazo zipo, yaani tusiwe tu na serikali na taasisi ambazo sizo za kiserikali zipo zinasema, wao waungane waje huku vyuoni, kwa sababu hata sheria pia ya uandishi wa habari sasa hivi inamtaka mwandishi wa habari awe na angalau diploma. Kwa maana hiyo bado wanarifaa na wanakumbuka kuna vyuo. Sasa wasishie tu kusema awe na angalau diploma, waje kwenye hizi diploma na degree watuambie nini ambacho kinaendelea, nini ambacho tukifanye baada ya kupata Hii taaluma ambayo tunaipata chuoni.
Asante Clement. Grace Ibrahim, unadhani kuna maeneo gani ambapo vyombo vya habari vinapaswa kuweka nguvu zaidi ili kuhakikisha usawa na haki inakuwepo katika jamii?
Yapo maeneo mengi ambayo naweza nikasema vyombo vya habari vinatakiwa kufika huko ili kuhakikisha haki za binadamu zinakuwepo kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu ukizungumzia kwanza, kwenye jamii zetu kuna matukio mbalimbali ambayo tunayashuhudia yapo, ikiwa ni pamoja na ukatili wa kijinsia, kuna changamoto mbalimbali ambazo zinatokea, mambo ni mengi. Lakini kwenye hayo mambo ambayo unasemea mengi, ikiwa ni pamoja na unyanyasaji wa kijinsia, ukatili wa kijinsia ambao unaendelea kwenye jamii zetu, vyombo vya habari vinatakiwa vifike kule. Yaani vyombo vya habari vinatakiwa vifike kule ili watoe, yani kwa sababu tunazungumzia misingi ya habari: kuelimisha, kuburudisha na kuikosoa jamii na kuishape jamii iwe katika misingi bora. Kama hiyo ni misingi ya vyombo vya habari, professionalism ya habari, inatakiwa vyombo vya habari vifike kwenye maeneo mbalimbali ili kuhakikisha changamoto mbalimbali ambazo zinatokea kwenye jamii ziweze kutatuliwa kwa haraka. Wapo watu ambao wako sehemu za ndani wanashindwa kufikiwa kwa uharaka kwa sababu wanafanyiwa, unakuta wanafanyiwa vitu ambavyo pengine kama endapo angepata sehemu ya kusemea ingekuwa ni moja ya mlango wa kutokea na kutoa elimu kwa watu wengine. Tumeshuhudia mara kadhaa, unakuta kuna sehemu labda iko very interior, sehemu za ndani ndani kabisa, mtu sijui watoto, yule mtoto ambaye amelawitiwa, vyombo vya habari vinatakiwa vifike kule. Yani as long as chombo cha habari kimefika kule, kuna message ambayo inatoa kwa jamii kwamba hichi kitu sio sahihi. Lakini kwa kupitia wale ambao wanakuwa wanafanyiwa vitu ambavyo si stahiki kwa afya zao ama kwenye mlengo wa haki za binadamu, inamaanisha jamii nzima itakuja kupata uelewa. Chombo cha habari kikitoa taarifa moja ambayo ikisambaa kwa upana wa hali ya juu kabisa, inakuwa hiyo taarifa moja inakuwa imesave watu wengi ambao wanapitia changamoto kama hizo. Kwa sababu tumeshuhudia kwa mfano mzuri, kuna mwimbaji wa nyimbo za Injili Rose Muhando alifanyiwa baadhi ya vitu ambavyo si stahiki kwa haki za binadamu, unaweza kusema haviendani kabisa na watu ambao wako hapa hapa nchini Tanzania. Lakini chombo cha habari kilisimama, kikasimama naye akaongea kwa uchungu kupitia chombo cha habari. Kwa maana hiyo, ile kitendo cha yeye kuongea, ujumbe umeshafika kwa jamii kwamba kwa watu ambao wanafanya kitu kama kile ni rahisi kufanyaje kupata elimu na kukiacha mara moja. Kwa maana hiyo naweza nikasema kwamba vyombo vya habari ziko sehemu nyingi ambazo vinatakiwa vifike ili kuhakikisha mambo ya haki za binadamu yanapewa kipaumbele na watu wanakuwa wanauelewa. Changamoto ni moja. Changamoto ni kwamba watu ambao tuko wengi sana, watu wengi hawaelewi haki zao za binadamu, yaani hawaelewi haki zao ni zipi. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu yupo kuna vitu anafanyiwa, lakini hajui kama hivyo vitu ambavyo anafanyiwa ni kinyume na haki zake za binadamu au ni kinyume na haki za binadamu. Kwa maana hiyo, kama vyombo vya habari vitafika kwa kiasi kikubwa sana kwenye kuelimisha, lakini kwenye kuibua yale zile changamoto ama matukio mbalimbali ambayo yanakinzana na haki za binadamu, itasaidia kwa kiasi kikubwa kabisa kuhakikisha kwamba haki za binadamu nchini kwetu Tanzania zinasonga mbele kwa kiasi kikubwa sana. Watu wanakuwa na uelewa wa haki za binadamu, wanajua namna gani ambavyo ukipata changamoto fulani, ukipitia kitu fulani, unatakiwa utoe taarifa wapi, wanatakiwa waelewe hiyo, ili iwe kazi rahisi kutoa naweza nikasema kutoa tathmini ya kama mwaka jana ilikuwa kiasi hiki na hiki, vyombo vya habari vimefanya kazi hii na hii na hii, tumefanikiwa kutatua. Je, mwakani tunapima sasa mwakani itakuwaje? Tunakuwa tunafanya, naweza nikasema kulinganisha, ulinganifu kati tathmini kati ya kilichotokea mwaka jana na mwaka huu kiko vipi.
Tathmini.
Kwa maana hiyo bado vyombo vya habari tuna kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba maeneo mbalimbali katika jamii yanafikiwa, kuhakikisha haki za binadamu zinafika maeneo yale, na wale watu walioko kule wanaelewa nini maana ya haki za binadamu, wanatambua haki zao, na endapo wakifanyiwa kitu ambacho ni kinyume na haki za binadamu, wanakuwa mstari wa mbele kutoa taarifa ili jamii ipone na ili jamii ifike hatua fulani ambayo tunatamani kama Watanzania tufike.
Sasa nimekupata vyema. Nije kwa jina hapa Clement Robert, tukiwa tunaelekea ukingoni sasa, nini kifanyike aidha kwa vyombo vya habari, wadau mbalimbali wa habari, kuhusiana na huu uhuru wa vyombo vya habari, ili sasa tunapokuwa tunaadhimisha siku hii ya uhuru wa vyombo vya habari basi iwe ina maana, ama kile ambacho kinaadhimishwa basi kiwe kinafanywa kwa maana halisi ama kwa vitendo zaidi. Unadhani nini kifanyike sasa kuhakikisha uhuru huu wa vyombo vya habari hapa nchini na duniani kote kwamba unaleta usawa na haki katika jamii?
Kuna kitu kinaitwa souvenir. Souvenir ni jambo ambalo linafanyika na public relation officer au maafisa wa mawasiliano katika taasisi mbalimbali wanapoandaa shughuli za kufanya kwa ajili ya kuwakilisha taasisi zao ama kuzipeleka taasisi zao kwa jamii. Souvenir inakuwepo pale kwa ajili ya kuacha alama ya ukumbusho kwamba tukio fulani lilifanyika, hiki ndicho ambacho kinatufanya tukumbuke. Aidha ikawa ni kofia tu ya kuvaa, inaweza ikawa ni kalamu ambayo mtu ataitumia kwa miezi kadhaa, au t-shirt na kadhalika. Sasa tunapoadhimisha siku ya vyombo vya habari kila mwaka, alafu bado tunarudi pale pale, kinachobadilika ni kauli mbiu tu. Leo tumekuja na hii, kesho tunakuja na hii, tunakuja na hii, lakini changamoto na matatizo yanakuwa ni yale yale. Nadhani jambo la msingi, jambo la kwanza kabisa ni kama namna ambavyo huwa tunaandaa semina, kama namna ambavyo huwa tunaandaa matamasha mbalimbali, sijui ya marathon ya kufanya nini. Nadhani kuwe na haja ya kuchangamana kwa maana ya waandishi wa habari ambao wapo katika media, hata kama ni wakurugenzi, labda akatoka mkurugenzi wa Rioba kutoka TBC pale, akatoka Tido Mhando kutoka Azam pale, akatoka Doto Bulendu kutoka Radio Sauti FM, tukakutana nao sawa, na wale wanahabari ambao wapo katika media pamoja na sisi wanafunzi ambao ni chipukizi tuko vyuoni, tukazungumza. Mimi naamini ambacho nakifahamu leo sio sawa na ambacho nakifahamu Comrade Doto Bulendu, sio sawa na ambacho nakifahamu Tido Mhando au Warioba. Lakini tukikaa nao wale wakawa wanatuambia kuna hiki na hiki na hiki na hiki, haitakuwa imepita bure, kwa sababu mimi leo niko mwaka wa tatu. Mwaka ujao wa siku ya vyombo vya habari nitakuwa nipo kazini tayari. Kuna kitu ambacho kitakuwa kimebadilika, nilikitoa kutoka kwa mkurugenzi wa media fulani naenda kukiapply nje. Kwa hiyo tusiseme tu kubadili kauli mbiu tukaizungumza katika media ikaishia hapo. Lazima tuwe tunagawana ujuzi, lazima tupate experience kutoka kwa watu ambao tayari wamehudumu katika media kwa miaka mingi, lakini pia na hawa ambao ndo wanakuja kuwa katika hizo media. Kwa hiyo mimi jambo la msingi ambalo naliona kubwa kabisa ni tubadilishane ujuzi, sio tubadilishane. Sisi ambao tuko huku tuna vingi vya kuvipata kabla hatujaenda kwenye hiyo vita ambayo wanapambana nayo wakubwa zetu ambao tayari wamefikia. Kwa hiyo tukichangamana na kuhusisha au kupata vile ambavyo wao wanavyo, itakuwa ni kitu kizuri sana kwa kusema kwamba hii ni alama, ndio narudi pale kwenye ile souvenir. Hii ndiyo souvenir ambayo tumeipata katika mwaka huu wakati tunaadhimisha siku ya vyombo vya habari tarehe 3 ya mwezi wa 5, kwa kukutana na watu fulani, kuzungumza nao katika chuo chetu au sehemu fulani. Na souvenir ni muhimu zaidi kwa sababu ina legacy ya muda mrefu. Mimi nikienda kwenye media nikamkuta mtu anafanya ovyo, nitamwambia hapana, hiki hatakiwi kufanya, tufanye hivi. Ilifundishwa na Comrade Doto Bulendu katika semina yetu ambayo tulifanya katika maadhimisho ya siku ya vyombo vya habari mwaka fulani.
Kwako Grace Ibrahim,
Wakati Clement anaongea kuna kitu fulani kikawa kinanijia kichwani kwamba kinajaa kichwani.
kinakujia kinajaa. Naam.
Kuna kitu kimoja walioko kwenye field kwa muda mrefu huwa wanakisema, lakini nashindwa kuelewa kwa sababu gani wanashindwa kukileta sasa kwa sisi ambao tunachipukia na ambao tuko vyuoni. Kwa sababu ukiangalia wengi ambao wamekaa muda mrefu kwenye tasnia ya habari wanakuambia sisi kipindi tunaanza, yani sisi kipindi tunaanza na hali ilivyo kwa sasa hivi ni tofauti. Ina maana kipindi kile wao wanaingia kwenye tasnia kuna vitu vizuri walikuwa wanavifanya, lakini kwa sasa hivi hali imebadilika, ni vitu vya ovyo naweza nikasema vinafanyika. Kwa hiyo kama wanaona kuna hiyo hali, ameongea kitu fulani kimoja kizuri sana. Tunaadhimisha uhuru wa vyombo vya habari kila mwaka, lakini kwenye maadhimisho hayo tunafanya kazi ya kubadilisha kauli mbiu.
Kauli mbiu.
Tumeshuhudia kuna maadhimisho mbalimbali yanafanyika. Kuna siku ya wafanyakazi duniani, wengi wamezoea kusema ni siku ya walimu, sawa, kwa sababu ndio wanadai mishahara sana. Kuna kitu kwa kila kwa hiyo siku kuna kitu ambacho kila mwaka kuna tofauti ya hiyo siku inaonekanaga kabisa, kwa sababu kama mgeni rasmi atasema mwaka ujao kuna kitu nitafanya, anafanya kweli.
Na tunakuwa tunaiona hiyo hali, lakini pia tunaona walimu wakina nani wanakutanaga kwenye vyama vyao, wanakuwa wana kitu kimoja ambacho wanaenda kukifanyia kazi kwenye field zao. Sisi kwenye habari tunakwama wapi? Kwa sababu ukiangalia kwa Mwanza tuna club ambayo iko hapa Mwanza, Mwanza Press Club. Kwa level ya taifa tuna UTPC ipo ambayo na yenyewe inatulenga sana waandishi wa habari. Lakini kuna wizara ambayo ipo inatulenga pia sisi. Kama tuna uwezo wa kuwa tunaadhimisha maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari kila mwaka, tunakwama wapi? Kwa sababu ukiangalia Tanzania kuna waandishi wa habari wengi wakongwe. Sasa hivi kuna wengine wameshachoka kufanya habari, sasa wameingia hadi kwenye tamthilia hizo wanafanya. Lakini wale kuna kitu ambacho wanaweza wakatupa sisi ambao tuko vyuoni, kitu ambacho ni kizuri kikaja kikabadilisha tasnia yetu. Comrade Doto Bulendu amekuwa akiongea sana kwamba kuna tofauti mbili kati ya mwandishi wa habari na mtangazaji. Ukiangalia kwenye tasnia yetu sasa hivi wengi ni watangazaji, waandishi wa habari wanapungua. Sasa kama wenyewe kina comrade wanaelewa kwamba kwenye tasnia sasa hivi kuna watangazaji hamna waandishi wa habari, wanatufanya vipi sisi ambao ndo tunachipukia kuja kuwa waandishi wa habari tukaja tuka change the atmosphere ya hii field? Kwa maana hiyo kuna haja waandishi wa habari wa Kongo ni wengi sana. Kama vyuo ambavyo vinatoa hii elimu ama vinatoa waandishi wa habari vipo Tanzania, si vingi sana, lakini ukizungumzia chuo kikongwe utazungumzia Sauti, ambapo kwa kila media Tanzania hii huwezi kukosa mwanafunzi wa Sauti. Inamaanisha inazalisha watu wengi ambao wanaenda kutumika kwenye media mbalimbali hapa nchini Tanzania. Ingekuwa heri kama kwenye maadhimisho haya tunakutana na wale wakongwe sasa ambao wana experience kubwa sana kwenye tasnia ya habari na wana uwezo wakaja wakatufeed sisi, wakatupa vitu ambavyo wao kwa muda wao walikuwa wanaviona vinafaa, ambavyo vitasaidia kuchange atmosphere ya tasnia. Ni vitu ambavyo pengine vingekuwa vinasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini tuna hizi press club ambazo Mwanza tuko nayo, lakini Mwanza kuna chuo ambacho ni chuo kikubwa ambacho kinatoa waandishi wa habari wakubwa sana. Yaani ukizungumzia waandishi wa habari wakubwa nchi hii ambao wanapatikana, huwezi ukaacha kukitaja chuo cha Mtakatifu Agostino cha Mwanza hapa. Wengi sana wanatoka hapa. Mwanza Press Club wanashindwa kufanya at least kwa mara moja basi, kama sio mara mbili hata kwa mwaka, kukutana na waandishi wa habari ambao ndo wanachipukia, ambao wako vyuoni, wakatoa semina za hapa na pale, ili hata na sisi tunapokuwa tunatoka vyuoni tunaenda kwenye field, kuna vitu ambavyo vinakuwa vinagonga kwenye akili zetu kwamba kuna vitu mbali na kwamba tunafundishwa darasani media ethics, tunafundishwa namna ambavyo inatakiwa tuenende na kulingana na professionalism yetu, lakini kuna vitu ambavyo walioko kwenye field wamevi experience, wanajua ukifanya hivi ukifanya hivi inakuwa ni bora katika tasnia. Ikaja ikatusaidia kuwatoa ama kuwapunguza watangazaji na kuwaweka waandishi wa habari wengi na wazuri.
Asante Grace. Wote hawa wanapata elimu yao ya habari katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, kampasi kuu ya Mwanza, na ni wanahabari watarajiwa. Siku si nyingi, pasina shaka watakuwa mtaani huko, basi mwapokee vilivyo vyema, mambo yawe mazuri. Pasina shaka soko linawasubiri.
Kwa kweli
Kwa kiasi kikubwa sana.
Postmortem itaenda kufanyika.
inaenda kufanyika kwa
Lazima tufanye postmortem.
Nimejadili na wanazuoni hawa ni kwa namna gani uhuru wa vyombo vya habari ulioko hapa nchini Tanzania unasaidia katika kuleta haki kwenye jamii. Hivyo basi tutembelee kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram, YouTube pamoja na Twitter, andika Sauti Digital, lakini pia Facebook andika Radio Sauti FM 96.1 FM. Acha ujumbe wako huko nasi tutaudurusu vilivyo vyema kabisa na mambo yatakwenda vizuri. Na kwa nyakati zote hizo umekuwa nami mwanahabari wako Jerome Robert. Asante sana kwa cameraman Angela Petro, Samjari kabisa na Gehaz Makoga na producer wangu Jehovah Kishia. Asanteni sana.